Hey. Nasiko. Check it. Yeah. Okay, na float na hizi vina mchizi weza nitaferi na deliver hizi bars. Flavor ni Mr. Berry na kondesha kimistari nika unagua berry berry mijo kale sana pay niga na kwa heri mi ndo baba lao. Shikamo marahaba I never play fair weza nita jaka baba frontline rap Okto limwacha namba 8 the game changer I made the game isifanane then you bring your etwataka tushindane so before niendelee please naomba nkutukane we ni sijui kwa jua hilo cause I'm heavyweight.
Pull up, pull up, pull up. Ish. Unajua ni vile Nyanyarukia leo hayupo. Bosi angekutoa leo. Angekutoa leo. Vipi lakini?
Niko poa kabisa.
Uko freshi? Tricks.
Yo.
Ili jina lilitoka wapi?
Jina lilitoka kwa mashabiki Tricks.
Kwa mashabiki.
Yeah.
Kwa mashabiki tu. Jina lako kamili la kitambulisho ni nani?
Kabisa. Kitambulisho naitwa Ryan Francis Madenje.
Ryan Francis.
Madenje. Yeah.
Aya, kumbo la kwa Ryan naomba kidogo nipunguzie hiyo beat, trick, mpaka nikuite Tricks. Safari yako ya mziki Tricks ilianza vipi?
Okay, ilianza jokely, mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama na hii kitu. Mimi nilikuwa najua mimi ni footballer hatari sana.
Acha, bado unacheza mpira lakini?
As in niliacha. Mpira una retire ukifika kama 15. So niliacha nilipofika 15 nikaona siendi, sijafika Amerika nikaachana na mpira.
Uweza pata sasa hivi ukifika kule wewe ni under 13 boss. Ushiona under 16 wa Amerika wenye wametoka Afrika wanakaa sura ngumu kweli kweli. Zaidi ya kama miaka kama 60 hivi lakini ambao under 15.
Kabisa.
Ehe.
So ili happen kuwa mimi nilikuwa mzuri sana languages nikiwa from primary huko, ilikuwa ma composition maisha lazima somo assembly. So ika happen kuwa kumbe vile vitu naandika pale kwa ma composition maisha, kumbe unaweza compose vizuri ukaweka vizuri na ukaweka kwa beat ikawa nyimbo. So nilijipata nilifanya kufundishwa, siku seti kitu nilifind out mimi mwenyewe niko nayo, nilifundishwa na watu ambao walikuwa karibu na mimi.
Kina nani unaweza ukapa shavu?
Yeah, naweza hapa shout out sana mtu wa kwanza ambaye alinidiscover anaitwa Swish, ni rapper fulani hatari sana.
Donshe.
Donshe ndo alinionyesha hizi njia.
Ah, nice.
Yeah, na respect sana Swish, alafu na bro wangu pia anaitwa Steve, huyo ndo alihakikisha kuwa home pale sina vigezo vya kunifanya nisifanye mziki.
Ah, okay.
Yeah, so yeye ndo alikuwa block ya kunikinga na familia. So unajua kuna hizo vita.
Yeah.
Unafaa usome, achana na mziki. So kulikuwa na huyo ambaye alikuwa kama fighter wangu, protector wangu, yeah, Steve, shout out sana.
Oh, yeah. Okay. So how far have you been? How far have you gone? Ama umekuwa katika tasnia ya mziki sasa hivi kwa muda gani?
Seme professionally seme niko na kama 5 years.
5 years.
Yeah, professional, lakini mimi nimeanza way back. Yeah.
Mziki unalipa?
Mziki unalipa.
Unaishi vizuri?
Sijaishi venye nataka but siko pale nilikuwa niko.
Hauko pale kwenye.
So technically mziki unalipa.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa sana.
Yeah.
Gani na gani?
Nimefanya na wengi. Nimefanya Saru, Fathermoh, Brida na nyingine zaja ambaye nataka ziwe surprise pia.
Wataje kama wawili watatu. Ah, okay.
Yep.
Sasa ulikuwa unataka nikuulize sasa plan ya ngoma next ni hizo ushaniambia tayari zina. Hebu DJ Kings, hebu bwaga next kibao chake, hebu hapo tuje tu, hebu tu. Mwanzo, which is your favorite song?
I don't have a certain favorite song. It depends with the zone niko.
Zote.
Zone niko
Saizi uko zone gani?
Ya kila nyimbo.
Oh yo, Kings twende.
Tricky de.
Watu wananikoroga hizo.
Na siko serious mazee.
Lakini itabidi wanisikize.
Team Donsh.
Sikiza.
Tabia mbaya. Sikupendi we kama una Ukiniona tu ushanuna.
tabia mbaya. Tabia mbaya.
Nataka kuja basi baby tuma.
Tabia mbaya.
We mwenye beef na unakula skuma.
Tabia mbaya.
I wanna diss you, I wanna diss you.
Tabia mbaya.
Eti baby oh, I wanna kiss you. Hizo umeniona kwa TV ndo eti I miss you.
Tabia mbaya.
Mshikaji kwanga form alafu huna kitu.
Tabia mbaya.
Lakati dole kole heta na ni heti. Wendi kazi kutwa kushinda beti. Na bifu zako bado unaniomba steki. Sura si madadaji kutakeki. Nikiwa serious waleta mitani. Naomba kazi eti weka bila gani eti we ni mkali tatizo hujulikani. Wamwacha Mungu apagawa na shetani. Sijakataa we ni mzuri sasa mbona mafilta? Wale watoto ni warembo wakiwa Insta fani ni wameiva ila hawajui kupika. Wakiingiaga jikoni kujisnap tu mapicha.
Kierera kujifanya mpole.
Jumapili uko club wewe mlokole. Twatuma fea wakinyaga zole. Mwanamme mbea kajuma lokole.
Hizo ni
tabia mbaya. Sikupendi we kama una Ukiniona tu ushanuna.
tabia mbaya. Tabia mbaya.
Nataka kuja basi baby tuma.
Tabia mbaya.
We mwenye beef na unakula skuma.
Tabia mbaya.
I wanna diss you, I wanna diss you.
Tabia mbaya.
Eti baby oh, I wanna kiss you. Hizo umeniona kwa TV ndo eti I miss you. Mshikaji kwanga forma alafu huna kitu. Wauza figo kisa taka kulewa. Uliomba kiupole ukapewa. Sahi ni mimba itasema uliwekewa tabia mbaya, hata kwa Mungu wewe huwezi samehewa.
Kuna hawa wasanii wana
majina ya wanyama, wanamkopi baba lao ila tabia za kimama. Simrege high school venye mwapendaga drama ubisho.
DJ, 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 DJ. Hizi ni diss ama ni wasanii gani ambao wana majina ya wanyama na wanabehave kama mama?
Wasanii kibao, nasikia wengine anaitwa ndovu, mwingine anaitwa simba, mwingine chui, lakini
Unajaribu kusema nini kuhusu Diamond?
Wengi, wengi sana.
Kuna wengine anaita simba. Simba ni mmoja.
Simba wengi.
Kuna simba
Kuna simba kibao sana.
Mi najua simba mmoja, wengine mi najua Diamond anajiita simba.
Yupi ambaye Tuna simba mpaka Kilifi hujui?
Kilifi kuna simba?
Sasa.
Acha wewe, Simba fake yao. Simba ni mmoja bosi.
Sasa mimi nashuku Kilifi ndo kuna simba kweli. Achana na wewe Tanzania.
Ama ni simba zee?
Ndio huyo sasa.
Acha wewe. Ama Diamond aliiba jina kutoka huku.
Nashuku sana. Kilifi ndo watu wanatoa originality alafu wanakopi watu wa bongo.
Ni nini ambacho unaona kitu ambacho kinafanya wasanii wa Kilifi hawatanui sana despite kwamba wana talent kubwa sana? Maanake mimi si expect kwamba sasa hivi utakuwa uko chini ya mtu kama Fathermoh, maanake Fathermoh hakuingii. Kwa maoni yangu.
Okay.
Fathermoh mimi hakuingii popote yani. Maanake uko na talent ambayo iko juu sana.
Shukran.
Ni nini ambacho kinafanya Kilifi hatusongeshi watu wetu mbele zaidi?
I guess first of all ni ki generally hatuna umoja. Ushaona?
Kwa wasanii wenyewe ama kwa jamii?
Wasanii, yani jamii, tuanza na sisi wasanii. Hatuna umoja. Alafu ije jamii haitushikilii venye inafaa kutushikilia.
Okay.
Ukisema mtu kama Fathermoh, ukisema mimi ninaweza kumshinda, ni sababu wale wanashikana. Wale wanainuana, ushaona?
Okay.
Alafu so mahali ambapo kuna unity, kitu chochote kinapelekwa juu.
True.
So huku Kilifi, huku Coast, hata si Kilifi peke yake, Coast nzima hakuna unity fulani ya wasanii mwanzo. Wasanii tukipendana, mashabiki pia watashikwa na haya, wataona bora tu tuungane pia tusupport wasanii wetu. Lakini kama sisi tayari kama wasanii hatupendani, kuna mahali tunaenda.
Katika safari yako ya muziki, which moment gani unaweza ukasema yani now this was my wow moment?
I guess mimi ni mida na watu wanani DM, watu wakubwa ambao nilikuwa naona ni process sana kuwafikia. Lakini sasa waona wanaku DM, wanakutafuta au wanakupigia simu.
Acha.
Ni feeling poa sana. I wish you knew yani. Yeah.
Kama nani vile ambaye alikuja kwenye DM hivi alafu mkafanya naye labda kazi.
Due to respect, alafu due to kuwa mimi nataka kuwapa ma surprise, sitawasema but ni wengi sana.
So sasa hivi is it this year ama next year to expect vitu vikubwa ama sasa hivi hizi surprise ambao unatupangia?
I guess mimi nilikuwa nawapa vitu vikubwa, ni vile tu Yeah, vitu vikubwa zaidi.
Vitu vikubwa zaidi. Kwa wale wasanii ambao unapanga kufanya collab nao.
Okay. Naweza sema ni the right time sababu mi siachilii ngoma kulingana na venye nimeandika na kulingana na venye zone iko, watu wanataka nini. Ushaona?
Okay.
So kama ngoma nimeifanya haiendani na festive season, siwezi achilia.
Okay.
Tutangoja.
Tutangoja mpaka hiyo season.
So the right time ikija tunaachilia vitu.
Kuna mtu ameniambia huyu jamaa la madude sana. Mpaka akasema jamani mimi ngoja mimi mbona niandike na wino jamani wakati kalamu yenyewe ipo. Piga madude sana.
Uongo. Uongo.
Unadanganya?
Uongo.
Unajua leo mimi na wewe tunashinda pamoja.
Kabisa.
Nitajua.
Hakuna shida, hakuna shida.
Hebu ngoma next kwa line up ni gani? Twende. Alafu utapunguza kidogo atubwagie nini tukisonga songa. Tunataka sauti yake vizuri.
Twende nalo.
Twende.
It's your boy Tricky there. Asiku.
A main switch production.
Nimekwama kwa jam flani hapa raunda na kuna shoria na nigoja mtako sauna, yani sauna na kawelewi basi hauna kauna mbao ama umembola vya 30 na kupya pya tam tam flani flani kana nguzaro nasema tam tam flani flani kana nguzaro nasema tam tam utam tam utam tam flani flani kana nguzaro.
Flani, flani.
Nina utamu fulani
Ndani kwa ndani, akifika kejani anaipatanga iko mezani, kula half sahani, half chumbani. Leo napata mapenzi pale kwa baf jamani, ukishika hapa mi napoteza data. Tonight only one thing ndo ina sitaki hata kujua your marital status. Tufanye tu vitu zimetuleta hapa. Napenda vile unanukia, wendo unanivutia, pozi lako limeitikia, nimekupa mia kwa mia, kama leo ijatimia ni kwapa kukuchia.
Tam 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 tam.
Don't stress, get a beer with my hand on your gear. Scented candles, set mood kwanzo, mziki kwa mbali juu na sauti unaweza handle baby. I'll make you take a seat and make you humble. Mchezo ya kitandani hatupendangi kuga.
Kwa makwa jam flani hapa raunda na kuna shoria na nigoja mtako sauna, yani sauna na kawelewi basi hauna kauna mbao ama umembola vya dhati na kupya basi
Pin tatokea, naogopa kupotea, nipe na house door number, nkifika nitakugongea. Last time kufanya fair, so leo situmi fair. Hata nikikosa nauli kwa ajili yako nitatembea.
Hata kikosana
Nadai kukam ndo nikam, location tuma kwa phone.
kukam kam location to microphone. Date night vibe iko right na niko zone. Tuta Netflix alafu wiki make up on. Lazima uniite daddy nkienda further when you moan. Nyama kwa nyama, it was nice me to meet you. Shadai kuwa sister missionary kiwa mi yuko tamu tamu fulani midole kija chako baby ndo tama chana na skaria takukula ka your enemy but love ni ya kaka napenda pesa kipapasa hiyo paka niko nasty si uliradanisha haraka with your mama don't mind 'cause I'm that mother.
Nimekwama kwa jam flani hapa raunda na kuna shoria na nigoja mtako sauna, yani sauna na kawelewi basi hauna kauna mbao ama umembola vya dhati na kupya basi kautamtam flani flani kana nguzaro nasema utamtam flani flani kana nguzaro nasema utamtam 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 flani flani kana nguzaro.
Right?
Yani, I want to know one thing, man. Wale watu ambao umeimba nao, ngoma zao nyingi ni matusi sana.
Yeah. Mimi hata sijaimba matusi. Hao ambao nimeimba nao. Oh,
Wanapenda nyimbo za matusi sana.
yep.
So how did you make sure kwamba unafanya collab nao but same time ngoma zako zinabakia na yale maadili ambayo umekuwepo nayo tokea kitambo?
Oh, mi like mimi ni hata ukini tuseme hata kwa biti ya tarabu mimi siimbi tarabu. Like personality yangu naipeleka pale wanataka niwe.
Okay.
Yeah, so mi venye nimejibrand nitapeleka hivyo hivyo kila mahali. Yeah, hata kwa gospel itakuwa tu ile ile Tricks.
Hata kwa gospel.
Yeah, si kuna na njia zangu za kumsifu Mungu nitazionyesha tu hapo hapo hivyo. Yeah.
Ah, we acha wewe.
Kweli.
Hivi basi mimi nione Tricks anaimba gospel.
Nimeimba.
Acha.
Na nita release.
Kuna ngoma
Sina gospel na nyimbo yetu Ziondoe ni gospel.
ipo kwenye mitandao?
Si ndio?
DJ Kings, mimi naomba utanitafutia hiyo ziondoe.
Ziondoe, yeah.
Kwa sababu gani?
Sababu Sasa first and foremost ni Mungu.
Why gospel?
Yeah. Tunamweka Mungu mbele mwanzo ndo tufanye kile.
Ulinipa voice na pumzi ya kubreathe, ukanipa ability niweze kurap Greek, ukanipa fans wakaniita Tricks, ukanipa na mistari sasa inaipanga kama bricks. Mungu Baba nipe baraka mawe, nikiomba gari usinipe Toyota, nipe Benz, nipe bima na kani nyumba gorofa, kilomita mistari nipeleke sofa, nifanye mwenye kite la ofisi, nipe sofa, nataka Tesla, nataka pesa niomoke, kanisani siendi,
Nipe nguvu niokoke, demu wangu kwa kisima mpe na maji ni ya chote, nimefall kwa maua sama, Mungu Baba niokote. Hey.
Niko kwako e Mola na sali ziondoe. Epesikia sasa na wali ziondoe.
Hey.
Niko kwako e
Mola na sali. Let's go.
Epesikia sasa na wali.
Nikijua nimekukosea nageuka na wamudi, napiga goti chini mimi natubu na wagudi, wasamee mimi najua ushafanyia Wayahudi, nipe iPhone Mungu niwavutie waya, marafiki wananitega sababu mimi sina jero, michongo inanisaliti inanipita kapetero, sa nibariki Mungu mpaka wanione kero, sisahau na petroli ukinipa nipeleke father wendo baba, sunajua amasan nimulike na mwangaza, sunajua amasan nataka kuwa legend si kingi amasan, maji uhai nipe ninywe, nimechoka na dasan, wendo alfa na omega, wanipa sima yangu kila siku na vidole vya kumega, kasi jashiba waongeza.
Ndo maana kwa ile biti la TK Tricky Day na kupongeza.
Nipo kwako e Mola nasali
Man, I'm in love, man, but I'm feeling low right now. Heartbreak is real. Depression is real, man. Damn.
Hey, baby, I'm sorry. Wallahi I'm sorry. Usifunge kitabu, ain't done with the story. Utaniacha ulinambia don't worry, it's a day bila wewe na already iko boring. I can't believe it, imeisha kama joke. Like we used to anymore we don't talk. I can't reach you kwenye simu umeni block na baki nikicheki mlango nikiamini utano. Depression, I'm mentally sick. I cry a river mafuriko kwenye cheeks. Na feeling complete and you got the missing piece. Nionee huruma baby, I can't be broken like this. My teddy bear, nipe chance tachezea. You know heartbreak ni painful like siwezi bear. My teddy bear, deep down I know you care, you my happiness and I still love you, I swear. Hey. Hey, hey.
Please give me more beats.
Ile si
Team Donsh on this.
hey, hey. Ikintriki day. Na siko. Young girl, uko so sexy. Mpaka chini kwa miguu kote fresh. So sweet kila mahali shakutesti, ndo maana nikafall even though kuna tetesi eti we ni player. Wapenda mechi, mimi ni player pia, niite Messi kwa kiwanja.
Uwanja ni mapro, kuna mikasa sukasa mikali alafu mimi ni mchoyo.
Nina wivu alafu mimi ni mchoyo, usifanye visa ukaniumiza wangu moyo.
Usifanye viso kaniumiza wangu moyo.
Ndo najua these hoes and loyal, lakini I'm ready kukufanya uwe royal.
Najua these hoes and loyal, lakini I'm ready kukufanya uwe royal. Yes, 'cause you're rolling with the king.
Yes, 'cause you're rolling with the king. Mr. Mayweather nitakupa mpaka ring. Many things nitakupa anything, hino nyimbo dedication kwako. Okay, let me sing. Ah, alhamdulillah nimekupata. B wakitaka beef watapata. C wasikuchitwa kutaka, nitakupa D kila time ukitaka. Ah, alhamdulillah nimekupata. B wakitaka beef watapata. C wasikuchitwa kutaka, nitakupa D kila time ukitaka. E na G kusaka.
E na G ni kisaka.
F what they say, si banduki.
DJ, DJ, DJ.
G for God, yeye ndo master. H ya maheta wako chini.
Mimi nataka kupewa hiyo kitu watu wanapewa.
Duster, I love.
Hata hiyo kitu watu wanapewa pia mimi nataka. Anyway, karibu tena msikilizaji ndani ya Coco Asubuhi. Dakika ni 8 tu zimesalia gogo na mwendo wa saa 3 asubuhi. Tricky Day. Tuko naye ndani ya studio. Uko fresh?
Niko poa sana.
Hujaanza kusweat vizuri. Bado hujaanza kusweat vizuri. Kuna ujumbe hapo. Vipi, namkubali sana mwanangu Tricky fuli sana. Nampongeza sana. Huyu ni mtumishi Kiti kutoka Kuruitu na apate sana vinoma. Mtu huyu Johnson Mutina anasema leo Friday kujiachia kama kawaida, Tricky anatrikisha ndani ya studio. Jamani. Tricky.
Yo.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba presenter ni watu watiaji sana ikija kwa masuala ya kusambaza muziki wao.
Yeah. Yep.
Changamoto gani ambayo umepitia wewe kama msanii ikija kwa masuala ya kusambaza muziki?
Watu wanalalamika, watu ambao wanalalamika ni watu wako petty sana.
Okay.
Sababu sahii imefika time ambayo tu depend ma presenter peke yake. Kuna digital platform hizo, kuna social media. Watu wana trend TikTok na watu wanaenda bila redio.
Yes.
So ukiona mtu analalamika sababu kama presenter ni mtu ako na issue petty sana. Sababu kama si redio ungefanya nini?
Anataka kupeleka failure yake kwa sehemu moja.
Yeah, na si poa.
Okay.
Hakuna sababu ya kufail. Yeah.
Ni nini that has worked for you?
Mimi nashukuru Mungu, sijawahi reach kwa presenter. Nashukuru Mungu sababu mimi na believe kazi zinaongea sana.
Yes.
Zinaongea sana. So nashukuru Mungu, yani mimi presenter nkubali kazi zangu. So wanaona need yangu kukua maskani kama hapo.
Yeah. Hata sisi wenyewe tulikutafuta manake trick ni tricks bwana.
Yeah, wanaona. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Lazima tumtafute. 010411100 kabla tutoke ndani ya studio asubuhi ya leo. Mimi ningependa tu jamani, tumeni ujumbe ama mpige simu mzungumze na Tricky leo. 0104111000. Wewe kwa kupiga simu kwenye personal line. Hello kwa asubuhi.
Halo Koko.
Vipi?
Wapo wanaongea rasta moja hapa.
Karibu sana Rasta moja.
Asante sana. Namgotea mshikaji wangu hapo TKB.
Amepotea?
Nasema namgotea.
Oh, wamgotea.
Ndio
Ehe.
Namkubali pia mwanangu, yani iko sawa.
Asante sana.
Kwanza angalia. Niko na ngoma yangu mimi nataka nimchezee, nataka aje nisikizishe huyo.
Aje asikize wapi sasa?
Nitamgotea siku nyingine nitaimba alafu asikize.
Basi bwaga kama mistari miwili mitatu tujue kama kweli jamani hii ngoma tutarajie nini.
Hizo biti kidogo ndo zitanichanganya, lakini najua.
Mweke biti huyu abwage tu.
Unataka beat aina gani mkubwa wetu?
Mimi wanapiga sana marege mimi.
Hakuna rege wewe, bwaga biti yoyote, bwaga msanii achagui biti wewe, acha mambo yako wewe. Mbwagie biti.
Angalia.
Haya, twende nalo sasa.
Still Snoop Dogg and
Ameniweza.
Ona, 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 oye, DJ. Kidogo kidogo kidogo. Hebu oya bro.
Oya vipi?
Nakusoma sana, fanya hivi. Piga tu akapela bro. I got you. I got you.
Nipige?
Akapela.
Piga kwa peke yake bila biti rafiki yangu. Maanake hapa tunakuelekea. Twende.
Hichi si sikiza basi.
Tunakusikia.
Hichi ni kipaji. Hichi ni kipaji. Nikishika mic kama napiga mswaki.
Eh?
Hichi ni kipaji.
Sasa unacheka nini? Mtu amepiga mstari.
Akipiga akishika mic anapiga mswaki, mic itajaa mate.
Hiki ni kipaji. Hiki ni kipaji.
Wewe na huko bwana.
Nikishika mic ninapiga mswaki.
Wewe ndo ukapige mswaki vizuri.
Ah, bonge mistari kali. Wewe you must motivate him.
Wewe ndo ukapige. Eloko kwa asubuhi. Akapige mswaki.
Hey, hello Coco asubuhi.
Fresh vipi?
Mambo fresh, inakuwaje hapo studio?
Fresh sana. Tunazungumza nani kutoka wapi?
Beka hapa kutoka Zimbabwe, Kilifi.
Karibu.
Mimi nampongeza jamaa wangu hapo Tricks, mimi ni fan wake mkubwa sana.
Asante sana. All the fans, yani jamani, we
Ah, ameenda mapema. Nilikuwa nataka nimuulize anapenda wimbo gani wake Bazenga hapa. Alafu anasema mimi ni fan wake lakini napenda wimbo fulani huu hapa.
Hello kwa asubuhi.
Leo pwani.
Vipi?
Poa kabisa, ambia Anita.
Fresh, tunazungumza nani kutoka wapi?
Ni Bembo Waziri kutoka Chuni.
Karibu.
Anamkubali huyo jamaa, yuko form kabisa.
Asante.
Unamkubali aje?
Venye naimba tu yani mimi mistari yake yani iko full yani.
Oh, unapenda mistari?
Mstari favorite wako ni gani? Ule napewa D ama napewa nini?
Ah ah.
Ah, sasa kuna mstari unapewa.
Wewe.
Dawa ama ni nini? Mbona mnafikiria vibaya?
Iko sawa.
Hello kwa asubuhi.
Coco FM, mambo vipi?
Fresh.
Marwa
Oh.
Msali Mchambi huyu mwana Arsenali wazee wa next season.
Watu wa kusubiri subiri. Haya, acha tusubiri na bingwa hapa kwenye studio.
Wewe huyo bingwa yuko sawa sana, yaani mistari imetulia, yani sio wale wasanii wa kuimba kitu ambacho hakieleweki. Huyo yuko na kipaji sana, namwambia asiimbe matusi.
Asante.
Uko na any song unaweza dedicate mtoto wa kike? Kama
Mi naomba mi naomba unaona naomba hiyo acapella, but mi naomba tukupatie 10 minutes after news za 9 so that tupige freestyle noma, si fresh.
akapela tu kidogo, sekunde 2.
Hebu mbwagie bwaga mziki kitambo tukisubiri habari.
Tupige. Hey. Cheki. Sikia. Naitwa Tricks, vipi mrembo, nipe lako jina. Akacheka kanambia Tricks, naitwa Tina. Niko single nikamwambia hata demu sina. Akanigeukia kanambia sorry mimi ni Nina. Du, nikaanza chati kwenye roho, kumbe bado kwa dunia kuna watoto wako lol. Sasa sijui niendelee ama tanivunja moyo, but kudadadeki nikashtua tena oyo. Sister, kusema kweli umenibamba, so wacha nikupe sifa, nimependa lako tamba, nimependa lako ramba na kidomo cha kuramba, eti 07 ngapi, nimependa zako namba. Ndo tuchati, si kipenzi kirafiki, ni kuwish good night ama salamu alamsiki, ni cheki cheki status na photo zako DP mida fulani nikupigie like Tina mambo vipi? Cheki. Twende. Sikia. Naitwa Tricks, vipi mrembo, nipe lako jina.
Akacheka kanambia Tricks naitwa Tina, niko single. Nikamwambia hata demu sina. Akanigeukia akanambia sorry mimi nina du. Nikaanza chati kwenye roho, kumbe bado kwa dunia kuna watoto wa kolol. Sasa sijui niendelee ama tanvunja moyo, but nikamshtua tena, oyo sister, kusema ukweli mmenibamba, so wacha kupe sifa, nimependa lako ramba, nimependa lako tamba na kidomo cha kuramba, eti 07 ngapi, nimependa zako namba, ndo tuchati sikipenzi kirafiki, ni kuwish good night ama salamu alamsiki, ni cheki cheki status na foto zako DP, mida fulani nikupigie like Tina mambo vipi? Akasmile Tina kanipa hope do akaplaya Tina kantoa hofu, akasema kadi namba utapata, ondoa hofu. Ndo nikapata mwanga baada kujisi kipofu, simu nikampa Tina namba kaandika, nikabipu ndo nipate uhakika, kanampia usini flash katabia za Wafrika, ndani ya vidakika kwenye kichwa namba nshaishika Tina.
Hold up, hold up, hold up, hold up. Yani mi nataka tu tufungue laini za simu. Kama wewe ni unasikiliza show sasa hivi na unajua kabisa unaweza mwaga mistari na hiyo biti, 0104111000. Hapa kuna zawadi kibao jamani. Mbona uteseke? Tusiandike na mate kalamu jamani. Ipo ndani ya studio. 0104111000 ndio nambari yetu ya simu. Hebu tuzungumze. Jamani.
Hey.
Unajua ukipiga simu tunaendelea nalo eh? Twende.
Na wapa ya wadei, I'm the Kenyan bana boy, naonyesha sawa hata wakibana boy, mi natoka pwani say mchonyi bana boy though anyway dogo navochana boy, we una change my arif though, you can call me more. Mi na change to my arif, signa hang na kolimo. Yes, I'm a dream chaser, call me hip hop jelimo. Mombasa fitness, no need to tell me more. Bro, check inavo flow, check inavo go, oh, check inavo flow. Wakiuliza natoka wapi na waonyesha 244. Hold up, kifo kisimani, soma swag chini ya maji, nuru tu gizani, super sana hichi kipaji, na wapa burudani kwa mashore na washikaji. So hold up, hold up, hold up. Mi ndo hip hop doctor, so nafaa tu kuwa patient. Hip hop die hard, old school, mi ni Asian, nadunga all stars of all stars, mi ndo recent, si kas kwenye verse, call me lyrically decent, international icon but I still keep it Kenya. Naweza multitask fundamentals za Semenya, paparazzi mena track skizi wananisengenya, never waste chance, opedona nikapenya mpaka sasa ligi so nimefika season premiere na I got a big do money talk so umekimya, hip hop heshimu mila sona wacha wa kisusu ordinary said tola lipopa dakika nusu, handsome na easy fina fans bro mabusi on demand kwenye market kama fegi kwa habusu. Naitwa Rikide. Sikia. Naishi Kilifi juu kibaoni kona.
DJ, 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 DJ.
Mkilifi mi natibu hata corona, hata mkilifi bado mtanisoma, show zangu cherehani zimezoea tu kushona. Hey. Hey. Kibaoni kona. Mkilifi mi natibu hata corona, hata mkilifi bado mtanisoma, show zangu cherehani zimezoea tu kushona. Mesa, I'm the hip hop Yesu Kristo, international but I still keep it can say. Mesa, I'm the hip hop Yesu Kristo, international but I still keep it can. Na baba ya hey.
Yaani ukisikia msanii anabwaga mistari kwa biti yoyote, wewe ndio ujue ni msanii. Si tunafika hapa alafu unaanza kujiuma uma meno hapa.
Simanishi Biblia kwenye vasi nitakuchapa nikonyeshe Biblia. Binti kizili punch utalisikia sikufeel. Mrembo wako na mjaza hisia. Mfupi kwenye foot bit mbili kimo mkora.
Kwisha.
Ulijapa fimbo yangu je utaiweza bakora? Lazima moja mtahitaji sana Flora. Cheki picha kwenye posta dogo acha kujichora.
Sasa wewe Tricks bwana, kuna mtu anataka kubwaga mistari. Hello Coco asubuhi.
Hello, habari leo.
Mzuri sana. Bwaga mistari, biti ni ile ile. Na mwanzo unaitwa nani?
Naitwa Mzawa King.
Twende biti hilo hilo.
Sawa sawa. Napiga dua kwa Mola Muumba wa mbingu na nchi, nilinde na tupe mbali ndoto mbaya za masnichi, nijaze uvumilivu, niepushe na majaribu. Mimi na hustle kama mtu vunje kuta wa maskini. Kwani biti imezima mama?
Biti bado ipo bosi, tunakusikia.
We mbaba.
Yo.
We kwani una rap kwa beat ukisonga nyuma?
Pokea beat nenda nao mbele. Vipi?
Okay, lete beat, lete beat.
Twende, biti ndio hiyo tayari.
Okay. Ah, baby, baby, vile na macho sexy napenda mapenzi ya kudumu nataka kujenga mimi na wewe forever, kwako sijateleza na hisi Mungu Baba kanilenga ukafika wala basi nami nitakutunza, nitakupalilia kama miche kwenye huba, unizalia matunda kukukuza kwa rotuba, unizalia matunda kikukuza kwa rotuba, kunipenda umekithiri, umeniweka kwenye giza wengine misioni tena, uwezo
Ewala. Nami hewala nakwambia. Piga mazoezi sana.
Pull up DJ, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
umenipagawisha kuzikwa macho wamefika wanaokwambia
We mbaba, beat na kuacha.
We
mapenzi.
Oya. Oya, umepanda gari imebakia, gari imeenda mbele umebakia chini. Ngoja, iko hivi. Utapigiwa chorus, tulia.
Biti imekuacha.
Okay, sawa.
Haya, tunatafuta mtu akukupigia chorus. Umeachana na biti kabisa. Bye.
Biti ameiacha stage, Kilifi stage yeye amefika Sharia.
Anaenda kule mkoroshoni huko.
Huyu ni Israel wa Sharimoyo, namkubali sana Trix, na asante sana kwa kumleta ndani ya studio 010411100 0. Banzikoto kwa wapi? Mimi nangoja wewe ndo mwenye uko na wewe ndo unajua hizi biti. Hebu tupige simu. Kuna mtu hapa anapiga simu. Hello, kwa asubuhi.
Hello, naitwa Dimo Right Side hapo kutoka Kilifi.
Unaitwa Di?
Naitwa Dimo Right Side.
Dimo right side.
Yeah.
Twende tukubwagie biti eh.
Ah, mimi nataka kupiga kapela.
Twende akapela ndugu yangu, twende.
Haya. You never be alone, hiyo story tuachie uhuru. Mpaka kifo tuombe Mungu atunusuru. Hii safari hatujafika ila nashukuru na papa kwenye pesi juu ya hewa na kufuru. Wivu wao mimi nauona bunduki. Nitakumari ndo tajua si banduki. Diamond Kazari, maua ni ya nyuki. Nitakupa na gari tufate maua na nyuki. Ah, mpaka hapo niko sawa.
Asa nikuulize, hii ngoma si ya Trix, si ya Trixie?
Eh?
Hii si ngoma ya Trixie?
Ah, ngoma Trixie.
Oh.
Huyu alienda kafukuzwa. Huyu ni Bazikoto huyu.
Si eh.
Si ndio? Huyu ni Banzikoto.
Amesema naitwa Saidi, amesema Saidi B.
Hadi Said Mary. Huyu Banzikoto alifukuzwa studio na J Crack huyu. Huyu.
Una rekodi wapi Trix?
Niko na rekodi mahali kokote kuzuri. Sina Yeah, I have a personal producer anaitwa Mumo Beats.
Lakini do you have a specific studio? Mumo Beats.
Yeah, Mumo Beats alikuwa located Mtwapa lakini sasa yuko relocated huko Nairobi.
Ako Nairobi sasa hivi. Kuna simu hapa mtu anapiga. Hello, kwa asubuhi.
Uko asubuhi, Anita.
Vipi?
Acha nimsalimie msanii alafu niulize swali moja
Uliza na msalimie.
eh. Msanii, habari yako rafiki yangu?
Niko poa sana.
Hapo unaongea na Hannington Wabofa.
Au sio?
Nilikuwa naomba kuuliza hivi.
Sana.
Kwani msanii ni yule ambaye anaimba peke yake? Kwa sababu kuna wacheza vyombo pia, lakini wao huwa hawasikiki. Ni kwa nini? Alafu swali la pili, je, wewe ni msanii unaimba, je, kuna chombo chochote unakijua kukicheza? Asante sana rafiki yangu.
Oh.
Pia ningependa kukupongeza na kukutia moyo. Tia bidii rafiki yangu, wewe ni wa matawi ya juu.
Ah, shukran sana, shukran sana. Oh, sinijibu swali ama tupige ma freestyle?
Jibu swali.
Ah, msanii ame define poa. Msanii ni mtu yoyote ambaye ana art yoyote ile, si kuimba peke yake. Na kama kuna chombo ambaye anaweza cheza, sidhani mbali na kucheza na maneno tu, ndio mimi najua tu kucheza na maneno kama vidole yategemea.
Vidole.
Hiyo naweza hiyo, lakini inategemea.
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 Jamani, watu wengine wana maswali mengine. Haya, Hannington, I hope umeshajibu. Mimi nilikuwa nadhani ukipiga simu unakuja unacheza. We vipi bwana? Hebu twende bunge la instrumental lingine. Trix hapo atubwagie mistari.
Hey. Hey. Okay, I'm married to the game, cheki mo Makaveli. Na wacheki mkitrend, mi na kanyaga reli. Ambeni papa amepata na Shakoneli. Alafu mi natoka Coast, mi ndo papa kikweli. Hata si Shak ni weli. I always do it well. Ni mahisi na wachaga na mastori to tell. Niko na bas kaseli, zako ni mbabu mfeli. Niko na bas. Let's go. Hey.
I'm married to the game, cheki mwa Makaveli na wacheki mkitrend minya kanyaga reli. Ambeni papa amepata na Shakoneli, alafu mi natoka Coast, mi ndo papa kikweli, hata si shak ni weli. I always do it well, ni ma history na wachaga na ma story to tell. Niko na buzz kaseli zako ni pabu mfeli, niko na buzz kama mtu hapa nataka waiter aseli, na siko serious nikiwa hey. Na siko hey. Let's go. Sikia. Ya mapenzi, si ndio? Kwake ko drunk in love, adui mkubwa alcohol blow. She's the one I wanna have, wanna know if you wanna know. Penzi lake moto moto ka volcani sita mountain. Ana michezo ya kitoto kama mwalimu wa kindergarten. She's my future, sio taka Lilia Bugatti, akicheka akamute ko juu kafundi wa bati. Nampenda tu yeah, ka Davido Skelewu. Aye, kaeni wimbo yuko juu, yani sans bila procedure amepata ka clue, ka love ni short pass alipalongi kawa through. Mikwake nimekufa weza sema freestyle kwenye studio, kamera kila mahali. Si unajua tena niko hapa freestyle, I'm very hungry, yani nina njaa, mistari kwenye kichwa iko fuli imejaa, cheki na mulika kila mali ni mataa, kweli mishujaa, Anita anacheka, vita zangu akia Mungu utawahi kuboeka. Niko hapa ndani ya Coco, nishatoka local, nishatoka soko, si unajua tena mimi nakesha kama poko, TV kwenye ukuta akiuta.
Trick sasa huko kwingine una overdo bwana. Hii umejionyesha sana, huyu kijana amejionyesha sana.
Anapaa kama popo.
DJ. Eh?
Anapaa kama popo. Manake yuko koko.
Ametoka loko, ametoka soko.
Anita kicheka ana sweti. Hiyo hapana.
Eh? But kabla hujaondoka studio, kuna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, ambaye labda anataka kuwa msanii.
Yep. Yep.
Wasioko kwao ni nini?
Ni kitu poa ukiwa na discipline vizuri, ukijua lengo lako kwa hiyo art, ni kitu poa sana, ni mziki inalipa.
Okay.
Yeah, so ni kumweka Mungu mbele, discipline, art mazee ni kitu, ni kazi kama kukuwa daktari, kukuwa lawyer, kukuwa kitu, yeah. So mimi niko na team, siko under any management, but niko na team.
Uko under any management? Timu yako inafanya nini na nini?
Like
Wewe enda huko, manager wa nini wewe?
timu yangu kama venye unaona na role na watu ambao wananisaidia kwa kila kitu, na watu ambao wana schedule zangu wanazifix hizo vitu zote, yeah. So mimi kazi yangu tu ni kuingia studio, napangwa na shoot napangwa. Yeah, it's a team, not a score under management. Ni watu, yani ni watu ambaye, yeah, ambao wana njaa kama mimi, ambao kila mtu anafanya, ana responsibility yake ambaye anaifanya, ambaye pia yeye ni kazi yake ambaye anaipenda kuifanya.
Do you have, mnafanya nao kazi? Okay.
So tumepatana. Mimi kama msanii, kuna mtu anajua kushika kamera, kuna mtu ni DJ mzuri, so tumeshikana tunafanya kazi moja.
Do you have like a sponsor ambaye anakupatia, let's say kama uko na video ambayo unafaa kushoot, ambaye anakugharamikia?
Yeah, wako wengi sana. So mimi alafu venye na role sahi ni mtu akitaka kunivalisha, ni kama brand akitaka kunivalisha niuze duka lake, yeah, I'm open to such businesses. So watu wengi ambao wamenivalisha ni wale watu ambao wanataka niuze brand yao kutumia brand yangu.
Okay.
Yeah.
Jamani, mi naweza nikasema tu thank you very much kwa kuchukua muda wako kuja.
Shukran pia.